Mimi siwezi kusema mimi ninajua kila kitu, kwa sababu mimi, kwa hivyo mimi siwezi kusema nikisema ati left ati right ati mimi hiyo ni sawa peke yake, lakini tuna consult na watu wetu. Lakini tukisha consult na tumeshakubaliana ati hii ndio policy ya chama, kila mtu aseme hiyo language, isiwe tukitoka hapo huyu anasema language yake, huyu anasema language yake, huyu anatakia ukubwa huko, huyu anatakia ukubwa huko, anakwenda kununua press ati yeye ndiye alipata apate hiyo nini ukubwa. Ukubwa ni chama. Ukubwa tunataka ipewe nini? Chama. Sio mimi kama Oburu, ni chama ndio ipewe ukubwa. Sisi kama chama tu, ya Raila aliwacha kwa hii broad based government. Alafu mambo ikaenda hivi, mambo policy ya chama ikawa ni hivi. Policy ya chama ni sisi tunafanya kazi, kuna agenda ya 10 point agenda, na hiyo tunaifuata mpaka 2027. Lakini kwa hiyo sisi hatuna ajenda ingine, sisi tumeimarisha chama yetu ya ODM, chama yetu iwe na nguvu, chama iweze kuenea na chama iweze kupata members nyingi kushinda zamani. Kila siku tupate members mpya, na tukifika 2027 either tutaenda separately as ODM peke yetu kwa hiyo uchaguzi kubwa, au tutashikana na wale wengine ambao tuko nayo kafikira moja, na ndio tutashikana pamoja. Hii serikali ambayo tuko, kuna watu wengine tu tumeweka huko, lakini hiyo serikali hatukupigia kura. Serikali ile ambayo sisi tutapigia kura, ambayo tutakuwa ndani, itakuwa ni a negotiated arrangement na ODM iwe na nguvu kama chama. Hiyo ndio policy ya chama. Hiyo ndio policy ya chama. Wengine hao hata wakisema hii sijui hii Sifuna, sioni kama wewe ulisema anything which is strange, because that is within the policy of the party. We are not in the one term kama wewe unasema one term. We are not in the two term. We are in the strengthening of our party within this broad-based arrangement, but it is not our government. It is come stay, we stay. Hiyo sisi hatuwezi kusema one term, two term, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuimarisha chama yetu.